Nimeona kazi yako, umenipigia kima vizuri. Nataka ufanye hivi, teketeza hii, choma moto kabisa hii pikipiki, ondoa kabisa ushahidi wote, alafu tukutane kule tulikopanga. Na jambo zuri sana kwa ajili yako, nadhani utakuwa umenielewa. Kazi nzuri sana kijana wangu, nimeielewa hiyo. Asante sana, kwaheri.
Baby, chakula chako ni kitamu sana. Hakika umebarikiwa.
Kweli?
Yeah.
Baby, mimi asante. Afu asante kwa kila kitu unachonifanyia. Nakupenda sana. Wewe mwenyewe unaelewa.
Nipo kwa ajili yako.
Vipi, mbona sikuelewi?
Naona muda umeenda sana. Hivyo nilikuwa naomba niende nyumbani. Maana mke wangu unamjua ni mtata sana.
Basi sawa. Wewe nenda tu. Usije ukaachika. Maana mke wako namjua.
Nikiachika wewe si upo.
Kweli? Ah, basi poa, bye. Bye.
Oa wewe. Oa nisikilize. Shemeji yako nimemkuta.
Shemeji ametoka.
Ametoka kaenda wapi?
Hasa babu unavyoanza kuniuliza hivi kwamba mimi natembea naye au?
Mbona unanijibu kama hivyo wewe? Unaniweza? Nisikilize. Shemeji yako amenipiga, ameondoka na pikipiki yangu kaja nayo huku. Kwa hiyo mimi ni kitu kimoja tu nilichokifuata. Pikipiki yangu.
Kwa kama amekupiga ndo akuja kushtaki hapa ni kwa mjumbe au? Alafu ukiangalia shemeji yule anaweza kukupiga yule.
Nisikilize dogo. Nimefuata pikipiki yangu. Pikipiki yangu nimeinunua bei mbaya. Usifikirie mchicha ule.
Oa babu, hapo unavyoona kuna pikipiki hapa.
Mbona unanijibu kishujaa wewe? Unachukulia unaniweza? Ile pikipiki nimeinunua bei ghali. Kwa hiyo mimi sihitaji maelezo yote, mimi ninachohitaji ni pikipiki yangu.
Oa hapa hivi hamna pikipiki na shemeji hayupo.
Pikipiki yangu ipo humu ndani.
Hivyo unaelewa Kiswahili kweli? Hapa nimekuambia hivi hamna pikipiki na shemeji hayupo. Kwa hiyo naomba upotee sasa hivi hapa.
Humu ndani mimi naingia.
Oa kama unajiweza ingia humu ndani. Alafu usipokuta kuna pikipiki watoelewana hapa. Na kwanza nimesema hapa hivi mtu haingii.
Naingia.
Oa babu, nimesema hauingii.
Humu ndani mimi naingia.
Kama unajiweza ingia sasa nikuone.
Wewe vipi? Shemeji yako amenipiga na unakuja unanizuia. Habari gani unazoniletea hizo bwana? Unaniambiaje dogo? Habari hizo mimi sizitaki hata kuzisikia. Hiyo michezo mimi ndo I like. Habari hizo mimi ndo nazipendaga. Kwa hiyo nisikilize. Nikija uaga kauli ni moja, ya pili vitendo. Nachohitaji, nahitaji pikipiki yangu na muhitaji na Chuga.
Hivi shemeji kafanya nini huko hivi? Mbona anaanza kutuletea matatizo tena hapa hivi? Sasa mimi napigwa hapa hivi, kosa langu ni nini? Mimi nimekosea nini mpaka napigwa? Hata kama hii ni michezo. Sasa shemeji yangu anaweza kumpiga mtu kama huyu kweli? Shemeji yangu mwenyewe maskini ya Mungu, mwili wake kama mrunda. Sasa anaweza kumpiga mtu mwenye mwili kama mbuyu? Hii si michezo jamani tunaoletewa hapa.
Yaani hata sijaenjoy chochote. Maana tulimaliza tu lile tendo, akaniaga na mwanamke wake. Yaani ninachojiuliza, kati yangu mimi na mwanamke wake, nani anatamani zaidi? Unajua hiko kitendo kinaniumiza sana.
Pole sana shoga yangu. Kwanza kuniambia hujaenjoy kabisa.
Sijaenjoy, yaani sijaenjoy chochote.
Kwa hata ugodoko hujautoa kabisa.
Yaani hakuna, nipo kama nilivyo.
Nakujua shoga yangu. Si unajua na ulivyo. Yaani Mungu akupendelea kwa kila kitu. Pambana mama. Pambania kombe mwanadamu apite. Sawa. Si unajua mume wa mtu ni kama gari la serikali. Utazunguka nalo wewe kutwa nzima. Lakini jioni lazima lilale ofisini. Kwa pambana. Yule ni mume wa mtu. Na kujua una vitu vyako mama. Lamba hata masikio.
Shoga yangu, mimi nimekuelewa. Ila akaniambia kwamba tutakutana tena. Na safari hii, yaani safari hii nitahakikisha huyu mwanamke wake anamsahau. Yaani ni atajua mimi ni mtoto wa Kichaga ama ni mtoto wa Kifipa. Nitamuonyesha.
Kama nakuona vile. Ila shoga yangu, hongera, ofisi imependeza, imejaa. Pazuri.
Asante. Ndio tuko tunapambana pambana hapa. Ila nilikuwa nahitaji mdada wa kuweza kukaa. Si unajua tena mimi kazi yangu ni nyingi sana. Kwa nilikuwa natamani mdada aje anisaidie. Sasa kama uko naye, naomba unisaidie. Ila tu awe mwaminifu. Si unajua hii biashara.
Kuhusu mdada shoga yangu, usijali. Mimi ndo konki wa madada. Nitakutafutia tu.
Haina shida ndugu yangu, nitashukuru sana.
Wewe vipi? Mbona kulia tena? Kuna msiba?
Ina maana kwamba umewaagiza watu waje kunipiga, si ndivyo?
Kukupiga? Ni watu gani ambao wamekuja kukupiga wewe?
Hivi katika mizunguko yako huko unapoenda, kwa hiyo kumbe unapata pesa alafu si unatukalisha na njaa. Na isitoshe umeenda kuchukua pikipiki ya watu. Wewe na kuhusu nini?
Ina maana jamaa alikuja nyumbani na akasema kwamba nimemchukulia pikipiki yake. Aha. Ngoja tutaonyeshana.
Shemeji, naongea na wewe eti.
Ina maana huyu jamaa kaja hapa kakuletea fujo hapa nyumbani?
Ina maana kwamba huyo mtu unamjua, si ndivyo? Na nasema kwamba kuna mtu anamtafuta na pikipiki yake anaitaka. Umewapanga watu wako, si ndivyo?
Shemeji, mimi siwezi kumtuma mtu yoyote aje kukufanyia fujo au kuja kukupiga. Nadhani unajua kabisa jinsi ninavyowapenda. Yaani muda wote tunahangaika magumu na mazuri yote tunahangaika tupo pamoja. Leo nije nitume watu waje kukupiga wewe?
Hivi ina maana kwamba huyo jamaa hana akili au amekosea? Ni kwa nini aje hapa hivi tu? Isitoshe anasema kwamba umemfanyia fujo, umempiga na anadai pikipiki yake. Hiyo pikipiki yake iko wapi? Ina maana kwamba umemwambia kwamba pikipiki iko hapa hivi au?
Shemeji, unapoambiwa kitu, hebu jaribu wewe mwenyewe kuchanganua tu katika akili yako. Hivi kwa huu mwili wangu mimi naweza nikampiga mtu? Eh? Achana na mwili tu. Yaani unavyojua, yaani jinsi nilivyo, nadhani unanijua jinsi nilivyo vizuri. Naweza nikafanya fujo kwa mtu mimi? Eh? Aya, na hiyo pikipiki iko wapi hapa? Ushaona nimekuja na pikipiki mimi hapa nyumbani? Hebu ukiambiwa basi vitu vingine jiongeze wewe mwenyewe.
Alafu huyo mtu aliyekufanyia fujo nimeshamjua, ama zake ama zangu.
Bwana, ndio kama hivi unavyoona mazingira ndio haya, nyumba ndio hii, kule kote kule kwako kote ya kule huku kote ni kwako. Hiyo ndio kama hivi mazingira ndio kama hivi unavyoona.
Ndio.
Hii sehemu yote ni mali yako sasa, nimekukabidhi kila kitu hiki, yote ni kuhusu sasa. Kwa hiyo nafikiri hakuna tatizo lolote kwa ajili ya kazi zetu.
Faza,
Yeah.
samahani lakini ukukuuliza. Umenionyesha kuhusu nyumba, kuhusu gari na bado hapo umemzungumzia Chuga. Bado sijakuelewa una maana gani?
Yaani mpaka muda huu wote bado hujanielewa. Sasa bwa mdogo, umenisaidia mambo mengi sana, na kama utanisaidia kufanya kazi yangu ya mwisho, hizi mali zote unazoona huku zote hizi, gari, nyumba, vitakuwa mali yako, nitakupa.
Ujue kwa sisi watoto wa mtaani tunajitaka watoto wa mbwa. Mtoto wa mbwa unapompa kazi, hiyo ya jalalani, hiyo ya uzunguni, si inapita chaka tu chaka. Ni kazi gani hiyo ambayo nataka nikupe? Kama unataka nikuletee chuga 10 kama hao nakuletea.
Dogo, kuna nafsi inanisumbua. Hii nafsi inatakiwa ikapumzike.
Nafsi? Nafsi gani hiyo? Hebu nifungukie niweke wazi ili nijue.
Nataka uitoe nafsi ya Ratina.
Mzee, hivi ni masikio yangu? Yaani Ratina huyu huyu unayemjua mimi au ni yupi unasema wewe?
Ratina huyo huyo unayemjua wewe. Na baada ya hapo atafata Mpinga. Ha? Unastuka? Na bado